Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio la kihistoria la kuweza kutia saini wa mkataba wa kuweza kusupport kusimamia ligi ya basketball kati ya shirikisho la basketball Tanzania na kampuni ya Betpawa. Sisi kama serikali tunapongeza sana kwanza shirikisho la basketball Tanzania kwa kuweza kuwa na mkakati mzuri wa kuweza kupata wadhamini hawa. Lakini vile vile kama serikali tunaipongeza sana kampuni ya Betpawa kwa utayari wake wa kuweza kudhamini ligi ya mpira wa kikapu Tanzania. Niwaambie tu ndugu zangu waandishi wa habari na umma na Watanzania wote kwa ujumla kwamba pamoja na kwamba serikali ina mikakati mingi sana ya kuendeleza sekta ya michezo nchini, lakini serikali peke yake haitaweza kufikia malengo yake. Inahitaji wadau kama Betpawa Company katika kuja kusaidia harakati za kuendeleza sekta ya michezo. Kwa hiyo binafsi niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma. Kwa hiyo tunawapongeza sana hawa Betpawa kwa kuweza kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuendeleza sekta ya michezo.
Kwa kweli kama nilivyosema, haikuwa jambo dogo, limekuwa ni la muda mrefu, takriban miaka 2. Tulianza maongezi, lakini tukaanza mawasiliano mara kwa mara, na ilifikia kipindi hata mimi mwenyewe nisafiri kuonana nao, lakini yote yalikuwa ni kwa ajili ya kufanikisha kupata mdhamini kwa ajili ya ligi ya taifa ya mpira wa kikapu, jambo ambalo limekuwa likisumbua muda mrefu na hatuweza kufikia hapa. Kwa hiyo udhamini huu umeanza kwenda kuwapa wachezaji fedha. Moja, kwanza limeongeza thamani ya mchezo, pia limesaidia wachezaji watajitoa na kucheza na kujua kwamba wanathaminika na mchezo unaweza kuthaminika. Lakini pia kama nilivyosema katika speech yangu kwamba itasaidia kukuza ligi ya Tanzania. Tumeona kwanza kwenye, nachukua mfano upande wa mpira wa miguu, wachezaji wa nje wengi wamekuja kwenye mpira wa miguu na ligi imeongezeka thamani.
Leo hii tuna furaha sana kuja kufanya sponsorship hapa Tanzania kwa ajili ya mchezo wa kikapu, yani basketball, na tumetoa locker room bonus sponsorship kwa Tanzania Basketball Federation ambayo inalenga mahususi kwa ajili ya wachezaji. Locker room bonus sponsorship ni sponsorship ambayo inaenda kulenga kuwasaidia wachezaji. Kwa hiyo pindi ambapo ligi inaendelea, ligi kuu inaendelea, timu ambazo zitakuwa zinashinda, wachezaji watakuwa awarded pesa kiasi cha shilingi 140,000, wachezaji 12 na technical staff watu 4. Kwa hiyo tutakuwa tuna award watu 16 kwenye winning team shilingi 140,000 ambazo zitaenda direct kwenye simu zao za mkononi. Kwa hiyo hii sponsorship inalenga kuhamasisha wachezaji kuendelea kucheza wakiwa wanahamasika kwenye huu mchezo wa basketball. Tunajua ni kitu cha kwanza sasa hivi, ni kitu cha kwanza kutokea nchini Tanzania ambapo sisi kama wawekezaji, wadau, tunaenda kutoa sponsorship ambayo directly inaenda kulenga wachezaji.